Naitwa Samson Meda, ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Njombe mjini. Leo tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2025, kwa mujibu wa ratiba ya matukio ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ni tarehe ambayo wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi kwa maana nafasi ya ubunge na udiwani wanapaswa kuanza kuja kuchukua fomu za uteuzi ofisi ya msimamizi wa uchaguzi jimbo la Njombe mjini. Maandalizi yote yamekamilika, kila kitu kiko mahali pake na ofisi inawasubiri tu watakavyokamilisha taratibu zao katika vyama, basi watatambulishwa na sitawapokea kwa ajili ya kuwahudumia. Jambo la msingi ni kwamba tunawakaribisha wagombea wote na tu ofisi iko wazi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 10 za jioni. Tutakuwepo hapa tukiwasubiria wateja wetu, na msisitizo tu ni kwamba tutahitaji utambulisho kutoka katika chama anachotoka. Tukipata barua ya utambulisho basi tutamtambua kama mgombea wa nafasi ya ubunge ama udiwani kutoka katika chama husika. Kwa ngazi au kwa nafasi ya ubunge, wagombea wote wanaokusudia kugombea nafasi ya ubunge watapata nafasi ya kupokea fomu za uteuzi kupitia ofisi ya msimamizi wa uchaguzi jimbo la Njombe mjini makao makuu, kwa maana makao makuu kwa halmashauri ya mji wa Njombe. Lakini kwa nafasi za udiwani tunao wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi mkuu ambao katika kila kata, kwa maana ya aro kata. Kwa hiyo wao watahusika katika kutoa fomu za uteuzi kwa nafasi ya udiwani katika kata husika. Kwa utaratibu ni ule ule, wagombea wanapaswa kwenda na utambulisho, yaani barua kutoka kwa vyama vyao. Wakifika pale watahudumia. Ofisi zao pia ziko wazi kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo ni muhimu sana. Itakumbukwa kwamba tarehe ya kuchukua fomu ni kuanzia tarehe 14 tutakwenda mpaka tarehe 27. Tarehe 27 hiyo pia itakuwa ni tarehe ya kurudisha fomu za uteuzi, na tarehe 27 hiyo basi itakuwa na nafasi sasa ya kutangaza majina yaliyoteuliwa kugombea nafasi mbalimbali baada ya kukidhi sifa husika.